Ni Jumamosi tulivu ya tarehe 16 ya mwezi wa pili 2019. Tunakutana tena kwenye Amka na Jamvi, mahali pekee ambapo tunazungumzia habari zilizojitokeza katika magazeti mbalimbali katika upande wa kitaifa, kimataifa, lakini pia tunaangazia swala zima la michezo na burudani. Kukualika katika udondozi huu, mimi ni Kasid Fulgence. Moja kwa moja ni kuhabarishe tu kwamba magazeti nilionayo katika siku ya leo ni pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe, Mtanzania pamoja na Mwananchi. Haya ndio magazeti yaliyonifikia kwa siku ya leo. Nikianza na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe katika habari kubwa siku ya leo limeandika mradi wa umeme Rufiji, Misri atoboa siri hujuma za mabeberu. Ni taarifa au habari ambayo tutakwenda kuisoma katika gazeti hili Jamvi la Habari. Wananchi 3889 walipwa bilioni 78 kupisha mradi wa SGR. Ni kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilichokamilika kwa asilimia 42.8. Naibu Waziri wa Fedha Dr. Kijaji afanya ziara, avutiwa na thamani ya fedha iliyolipwa. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 3. Dr. Mwanjelwa atoa siku 7 kwa watumishi Mkinga. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Jamvi la Habari. Habari nyingine tunayokutana nayo katika ukurasa huu wa mbele, waziri mkuu aweka kambi kuhimiza kilimo cha michikichi. Habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na mbunge ataka wananchi kushirikishwa miradi mipya katika ukurasa wa 8. Kwa kina kabisa utaipata habari hii. Nikigeuka katika upande wa burudani na michezo, gazeti hili Jamvi la Habari, mtoto hatumwi sokoni leo, kocha Zahera awatoa wasiwasi mashabiki Yanga, Haji Manara aanza mbwembwe zake. Lakini jinsi unavyoweza kulipata gazeti lako leo, huu ndio muonekano wake wa mbele, gazeti lako Jamvi la Habari, na huu ndio muonekano wake wa nyuma, gazeti lako Jamvi la Habari. Mtazamaji, nikiachana na gazeti Jamvi la Habari na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe habari kubwa, Chadema yatangaza mikutano ya hadhara ni iliyopigwa marufuku na serikali, ratiba nzima mikoa yote yaandaliwa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe siku ya leo. Wachimbaji kuandamana kumuunga mkono Magufuli. Hii habari utaisoma katika ukurasa wa 9 gazeti la Nipashe. Makonda, acheni kumjadili Lissu. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa 2. Lakini habari ambazo zimejitokeza katika michezo leo hii, gazeti la Nipashe, ama zao ama zetu, ndivyo linavyoandika. Muda wa kuonyesha vitendo kwa watani wa jadi nchini umefika. Nikiachana na gazeti hili la Nipashe na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi ya leo likiwa limeandika Chadema tutaingia mtaani mchana kweupe, ndivyo linavyoandika. Wasema wanajiandaa pia kwenda mahakamani, polisi watano watoa neno. Habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Kansa ya mtesa baba wa Diamond, mtoto wa hiari kutoka Uingereza amhudumia. Babu Tale atoa jibu. Bosi anayesimamia makampuni ya mfalme ya OBC kizimbani. Pia utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Kimataifa, bunge laidhinisha bajeti ya Marekani, ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikigeuka katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni hii inayosema Yanga na Simba ni pressure tupu. Ligi kuu bara, Yanga vs Simba, uwanja wa Taifa saa 10 jioni, ndivyo linavyoandika hapa. Ninja aweka kiporo TFF, habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Lacazette awaomba radhi Arsenal, ndivyo linavyoandika katika upande wa michezo. Sasa tuhitimishe kwa kuangalia gazeti la Mwananchi, nini ambacho kimejitokeza. Kampuni ya Marekani yadai kulizwa shilingi bilioni 1.2 za korosho, habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari picha pia ambayo inazungumzia namna ambavyo wazazi wamekuwa wakichukua swala zima la ulinzi na usalama kwa watoto wao huko Njombe baada ya kuibuka kwa vifo vya watoto. Habari katika ukurasa wa 4, Chadema yatoa msimamo wake sheria ya vyama na muundo NEC, ndivyo linavyoandika. Kasaka aanika Alivyoongoza G55 kudai Tanganyika. Tukigeuka katika ukurasa wa michezo na burudani, gazeti lako la Mwananchi, habari kubwa ni hii inayosema mwendo wa kushambulia tu. Lakini hapa pia kuna habari picha ambazo zinaonyesha takwimu mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa watani wa jadi kati ya Da Young African na Simba Sports Club ambao wanakutana hii leo majira ya saa 10 katika uwanja wa Taifa. Mpaka kufikia hapa mimi na wewe tunakamilisha udondozi wa magazeti siku hii ya leo. Niseme asante kwa kushiriki pamoja nami katika Amka na Jamvi, na nikwambie tu ukitaka kusoma gazeti letu la Jamvi la Habari unaweza kuingia katika www.jamvilahabari.co.tz, lakini pia unaweza kupakua application ya Dondosha na kujisomea gazeti hili katika upande wa online. Nikushukuru na usiache kupata nakala yako siku ya leo. Mimi naitwa Kasid Fulgence, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Jamvi Online TV. Asante na kwaheri.